Mchana wa leo unasema chuki ya watu haitakuzuia kufikia lengo lako. Bwana asifiwe. Chuki ya watu haitakuzuia kufikia lengo lako. Bwana asifiwe. Najua wakati unapoishi katika ulimwengu, inawezekana kuna watu wanakuchukia, lakini hata hawana sababu. Bwana asifiwe. Siku ile utakayopanda mahindi kuna mtu anakuchukia. Siku ile utakayozaa mtoto kuna mtu anakuchukia. Siku ile utakayojenga kuna mtu anakuchukia. Siku ile utakayoleta gari kuna mtu atakuchukia. Siku ile umevaa vizuri kuna mtu anakuchukia. Siku ile utakuwa mgonjwa bado kuna mtu anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amekuwa mgonjwa basi watu wote wanaenda hapo, mbona kwangu hawaji? Sasa amekuchukia. Bwana asifiwe. Lakini nataka tutambue ya kwamba chuki ya watu haitakuzuia wewe kufikia lengo lako. Kama una mahali umelenga, Mungu atatumia njia yoyote, hata uwekewe kizuizi, utajipata umeruka na umefika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwe na nini, watu watashangaa huyu mtu amefikaje katika vikwazo vyote tulivyoweka, yale mambo yote ambayo tumeyasimamisha asipite, lakini bado amepita. Amepitaje? Unawabakisha nyuma wakiendelea kutafakari huyu mtu amefika vipi? Bwana asifiwe. Maana kuna Mungu anayeweza kukufikisha pasipo mwanadamu. So iwapo na mpango wowote, usitazame mwanadamu ya kwamba ananirudisha nyuma, ananifanya hivi. Mungu anatumia njia yoyote, na huyo mwanadamu anayetaka kukuvuta nyuma usifike lengo lako, atakupata umefika, hata unamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Na atashtukia huyu mtu vipi? Amepita na wapi hapa? Mbona mimi sikumuona? Amefikaje kule amefika? Mbona alikuwa nyuma yangu? Mbona alikuwa yuko hivi? Lakini kwa sababu Mungu hatumii chuki ya mtu kukuzuia wewe, lakini anaweza kukuinua palipo na chuki, palipo na vizuizi, palipo na ukuta. Mungu anaweza kukuinua na akakufikisha mahali ambapo umepalenga wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo 37, mmoja tusomee kifungu cha 4 mpaka kifungu cha 8. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 kifungu cha 4 mpaka kifungu cha 8. Nani anatusomea?
Mwanzo
Mwanzo 37 kifungu cha 4 mpaka kifungu cha 8.
tasoma 4. Ndugu zake wakaona kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini, sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenyu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Tosha.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda, jina lako libarikiwe. Nenda Baba ukapate kunena nasi mchana wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama haya maandiko, Biblia inataja kijana mmoja ambaye kwa jina anaitwa Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu akapendwa na baba yake, akapendwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akawa na ndugu zake, na kwa sababu tu ya kupendwa, maandiko yanasema wakamchukia. Bwana asifiwe. Kule kupendwa tu tayari ndugu zake wakamchukia. Na maandiko yanasema walipomchukia, hayo maneno ya mwisho katika mstari, anasema walipomchukia wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Bwana asifiwe. Yaani walipomchukia hawakuweza kusema naye kwa amani, hawakuweza kusema naye maneno mazuri. Labda Yusufu angesema neno, kila neno ambalo wangelisema ama Yusufu angesema, wangelikashifu, wangeliona hili neno ni baya hata kama ni zuri. Maana hawakusema naye kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Najua sometimes unaweza mwambia mtu kitu na kwa sababu amekuchukia, si kwamba atapinga kwa sababu hakifai, hapana, kwa sababu amekuchukia, na ataongea maneno yasiyofaa kwa sababu amekuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Sema basi ndugu zangu, tufanye hivi na hivi na hivi. Sikizeni naye anasema nini? Anasema nini sasa? Lakini ameleta mpango, lakini mpango hautaweza maana amechukiwa. Bwana asifiwe. Yaani kile unachoongea kule mtaani, pale nyumbani, umepinga. Watu wanaongea vibaya, wamekuchukia. Hivyo ndivyo Yusufu alivyokuwa. Hata akisema leo mimi ndio nitachukua jukumu la kuwapikia nyinyi chakula, bado watanena vibaya. Wanasema sasa utapika nini? Chakula yako ni mbichi, kwanza hufai, utatutilia sumu. Maana maandiko yanasema hawakunena naye kwa amani. Bwana asifiwe. So kila walichokinena na yeye kiliapia kama vita, kilikuwa kama kuteta. Japo Yusufu amewapenda, lakini hakuna jambo ambalo alilinena nao wakalisikia, kwa sababu wamemchukia. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mahali unaishi, inawezekana una mpango mzuri, lakini kila anayesimama anaongea kinyume nawe amekuchukia. Na maandiko yanasema ya kwamba watu wanapokuchukia hawatakuzuia hata nukta moja kufika mahali umelenga. Bwana asifiwe. Hawatakuzuia. Kwa hivyo hata wewe ukiwa hapo unachukia mtu, hutamzuia kufanikiwa, hutamzuia kujenga, hutamzuia kununua gari, hutamzuia kufanya yale ambayo anataka kwa sababu unamchukia. Na kama unaendelea kumchukia, utamchukia zaidi, maana utampata yuko mbali na wewe humuoni tena kwa sababu ya kumchukia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona amefika hata amerudi. Haleluya. Haleluya. Sasa sisi watu watatuona tumejenga mpaka tunawakaribisha. Bwana asifiwe. Na miaka miwili ijayo watapata mpaka tuna uwanja wa mpira unatosha. Lakini hawakutarajia. Bwana asifiwe. Sema kama ni uwanja wa mpira, nenda Victoria Baptist Fellowship, kuna uwanja mzuri wa mpira umejengwa kitaifa. Timu ya Arsenal na Chelsea wakifika hapo watacheza, pana kila kitu, na watu watashuhudia umefika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wataanza kupiga mahesabu, huyu mtu, ili kanisa vile tulivyolikanyagia wamefikaje?
Wamefikaje? Vile ambavyo tulikuwa tunajua haitawezekana, wamefikaje? Tukijua ya kwamba hakutajengwa, wamejengaje? Yaani hata Jumapili wakija tayari wanaona tumefika huko chini. Si watu watauliza wamefikaje? Bwana asifiwe. Si watu watakuwa na maswali, wamefikaje? Lakini ukweli ni kwamba hata mtu aeke kizuizi, tutapita. Bwana asifiwe. Hatutazuiliwa na kizuizi wala hatutazuiliwa na chuki. Tutapita mahali popote, hata kama ni mahali palishinda watu. Sisi kwa sababu ya Mungu aishiye ambaye yuko pamoja nasi, tutapita mahali kumeshinda watu, tutapita mahali watu hawapawezi, tutashinda mahali ambapo watu wanafikiria haitawezekana, na watu watashangaa tumefika, kwa sababu tuna Mungu aishiye. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako pia ni vile vile. Unajua hata pale unapokaa labda kuna mtu anakuchukia na hataki ufike mahali. Ametumia njia zote, ametumia vikwazo vyote, ametumia matatizo yote ahakikishe ya kwamba hufiki. Nataka nikwambie, hata akuchukie miaka mingapi, atakupata biashara umefungua. Akuchukie miaka mingapi, atakupata nyumba umejenga. Akuchukie miaka mingapi, atapata watoto wamesoma. Akuchukie miaka mingapi, atakupata lile ambalo umetamani kulifanya unalifanya, na yeye atakula mtaani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua the moment anapokupata umefika na amekuwekea vikwazo, kitu ambacho huwa anafanya ni kugura. Mahali hapa hakuna amani, mahali hapa hakuna maana, mahali hapa pana wachawi. Hakuna wachawi, anakukimbia maana amekuzuia na ukafika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda huo mstari mwingine, Biblia inasema walipozidi kumchukia Yusufu akazidi na kuota ndoto. Na maandiko yanasema akaota ndoto nyingine. Kama alikuwa amewaambia moja wakamchukia, Mungu hakumzuilia, akamletea ingine ambayo ina uwezo zaidi ya ile ya kwanza. Na maandiko yanasema alipoletewa ingine akawaambia ndugu zake waliomchukia, na maandiko yanasema wakazidi kumchukia. Bwana Yesu asifiwe. Wakazidi kumchukia kwa sababu ameota. Sasa ukiota jamini, kumbe hata ukiota mtu nao anakuchukia. Ika. Bwana asifiwe. Unapomwelezea maono mwenzako ili akusaidie, kumbe anakuchukia. Juzi nikawa naongea na John, kulikuwa na mzee mmoja aliyekuwa ni maskini sana na anaishi na mke wake, lakini ni maskini. Lakini mzee akawa na maono. Maono yanaitwa ndoto, si ndio? Maono si ni ndoto. Akawa na maono ule mzee, lakini maskini, hata chakula wakati huo wamekaa pamoja, walikuwa hawana chakula. Lakini yule mzee akamuita mke wake, njoo, njoo, njoo mke wangu, bebi njoo, kabebi, kabebi njoo. Yesu ndio mnaitwa kadosho, chocolate, anaitwa chocolate, njoo. Na akaenda huyo chocolate, lakini alipofika pale, yule mzee akamwambia, hey, tumetajirika, tumetajirika kabisa, yani umaskini tumeukata, tumeutupa. Yule mama akauliza, kipenzi changu, sweetie, peremende, tumetajirika hapa, hata lunch hatuna, na tumetajirika. Kaanza kumwelezea, sikiza, mimi nimetoka msituni saa hii hii, nikaenda nimekata miaa, si unaona ile miaa pale, kuna nimefika juu, unaiona ile miaa? Akasema naiona. Basi ile miaa nimelima pale, Lakini hii miaa ninayoianika sitakauka. Ikikauka nasuka mikeka na vikapu niuze. Mwanamke ni ehe, maana haoni wewe utajiri unaotajwa, asema ehe. Asema ile mikeka nikiuza nitakuwa na pesa, nitanunua kuku. Sasa kuku wakaanza kuzaana kuzaana, lakini hata nikinunua kuku bado ile business ya mikeka nitaendelea nayo na kikapu nitaendelea kusuka, lakini kuku wataongezeka. Mke wangu, wakiongezeka hawa kuku mimi ninawauza, na ile pesa ambayo inakuja kwa mikeka pia nitakuwa na pesa nyingi, nitapaleta mbuzi. Chocolate anasema ehe. Akasema hizi mbuzi zitaongezeka, kuku watakuwa bado wako wataongezeka, na miaa bado nakata, nitakuwa na business ngapi? Tatu. Halafu hizi mbuzi nitauza na kuku wengine nitauza na vitu vingine nitauza, nitapaleta ng'ombe hapa. Mwanamke akasimama, unanichezea. Ng'ombe zitapiga watoto, ng'ombe zitachafua hapa mjini, ng'ombe sasa, ng'ombe zitakuaje hapa? Unataka zichafue? Wakaingizana kifuani, wanapigana kwa sababu ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wanakuja kuwatenganisha, wanaulizwa mapigana na nini? Si ni huyu ng'ombe zitapiga watoto hapa, alafu zitakunywa. Sasa ng'ombe zitafanya nini? Zitapiga watoto, alafu watoto waumie. Anaulizwa, mama, ng'ombe ziko wapi? Ndoto. Bwana Yesu asifiwe. So watu wakati umepanga jambo na wameona linaenda kufanikiwa, wanaweza kuliwekea kizuizi. Maandiko yanasema wakati Yusufu amewaambia ndoto ya kwanza, wakazidi kumchukia, lakini kwa sababu ana mpango na Mungu anataka kumuinua, akaota nyingine, na alipoota nyingine wakazidi na kumchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukiendelea, Biblia inasema mstari ule mwingine wa 8 anasema akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Ni ya tatu sasa, anawapa ya tatu. Ile ya pili waliozidi kumchukia ni kwamba nimeota ya kwamba tuna fimbo zetu na yangu nimesimamisha na zenu zikaja, lakini zikainama inama, zikainama inama. Na Rubeni ndiye mkubwa, anasema wewe usituchezee. Yaani hasira zimeingia, anasema usituchezee, unatuongozaje? Lakini kwani ni kiongozi pale? Si bado ni mipango na ni maono. Natuongozaje? Hatuwezi kuongozwa na wewe. Wakazidi kumchukia. Maandiko anasema akaota ile ya tatu, nayo akawaambia tafadhali, maana walikuwa hawataki kumsikiza. Akasema tafadhalini nisikieni, nimeota ingine na jua na mwezi na hizo nyota zingine wameniinamia mimi. Bwana asifiwe. So akazidi na kuchukiwa, lakini Biblia inasema hata walipomchukia bado Mungu alitumia njia na walishangaa. Maana mtu akikuchukia hakuzuii. Walishangaa ule wakati wamepata shida, mkombozi ni yule waliyemchukia. Bwana asifiwe. Maana njaa imekuja, kuna mtu alimchukia, wakafikiria wamemmaliza, wakafikiria hayuko tena. Lakini Biblia inasema katika zile chuki zote, hizo chuki ndio zikawa stepping stone ya Yusufu kufika mahali ambapo fimbo zao zimeinama. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mchana wa leo, wakati kuna jambo umelipanga kulifanya, wakati una maono kama yale yetu mahali hapa, usiogope mwanadamu yeyote wakati anakuchukia, ati nikifanya nitasema nitafanya hivi. Endelea mbele, maana anayekuchukia atakurudia kwako akitafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Atakuja kukuinamia, atakuja kutafuta msaada kwako, atakuja kuona ni nini anaweza kukifanya. So si hofu. Hata kama kuna mtu amekuchukia na ni jirani, tambua ya kwamba chuki yake ndiyo kitu Mungu hutumia akakufikisha katika maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mshirika mwenzako, si washirika pia huchukiana. Amechaguliwa na mimi sijachaguliwa, na anakuchukia. Kiitisha mkutano haji, kiitisha pesa hatatoa, ukifanya lolote hatafanya. Amekuchukia ili ile huduma ianguke. Nataka nikwambie, badala ya kuanguka ataipata huduma imepanda, na anapokurudia itakuwa huduma imefika climax. Bwana Yesu asifiwe. So usiogope kuchukiwa, usiogope, maana hiyo ndio njia ambayo itakufanya ufike. Bwana Yesu asifiwe. Wataka kusema huchukiwi wewe? Wachukiwa? Wataka kusema mimi sichukiwi? Sinachukiwa? Ili kanisa halichukiwi? Linachukiwa. Itakuwaje ile kanisa la juzi bado? Kanisa la juzi tena wamejenga tena, si hata bado ni mabati tena, watu wanasema tumejenga, sijui kuna pesa zimetoka, sijui ni madevil, sijui nyinyi ni madevil nyinyi. Na je, Alhamisi tukifyeka mpaka huko baharini, si wataongea sana? Na ni mwaka huu tu, mwaka ujao tunaanza kuangalia vile upana utaenda, ule upana ufanane na urefu, maana urefu umetoka 180, si urefu sana, 180 feet, si umefanya kila kitu, na ukianza kupanuka nayo 180, wewe unaona tutafika wapi? Hapa Kisauni kutakuwa na kanisa lenye uwanja kama huo, lakini si tumeanza padogo. Hakutakuwa na kanisa ambalo lina uwanja kama huu, lakini tusiogope kuchukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupate kanyimbo kabla sijamaliza. Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Nani anaweza kutuongoza? Unajua utachukiwa, utadharauliwa, na ndio wafika basi. Atakuja kukupigia magoti. Ninyi viongozi mnajua kuimba, si tumuimbishe ya kwamba siku moja ambayo hatuijui utasalimiwa wewe kwa heshima, atasalimiwa huyu kwa heshima, watakuja hapa kwa heshima, watanyenyekea kwa heshima, watataka misaada kwa heshima, watafanya mambo yao kwa heshima, na dharau yataisha.
Wanaokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Wanayokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Salimia,
Kwa heshima. Kwa heshima.
salimia,
Kwa heshima. Kwa heshima.
salimia.
Kwa
Zake ili usipande, maana kwa jina la Yesu Kristo utapanda mahali unataka. Maisha yako yatabadilika, maisha yako yatakuwa mazuri, maisha yako yatabadilika. Mahali ambapo unahisi umekwama, watu watapata umefika mpaka unawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Chuki haiwezi kukuzuia wewe, ati ndiyo maana hutafika, ati akinuna hutafika. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba hata wale wanaokuwekea vizuizi, maana wakitarajia utafika kwa gari, waeke vizuizi kwa barabara, wewe unapita na ndege, wanasikia ya kwamba umefika, hata wanaenda hao uwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wakitarajia utapita na pikipiki, watakupata umepita kwa gari na umefika mahali unataka, mpaka hao wanatamani wakufuate ili wasaidie. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna kizuizi. Hata ukiona mtu anakuchukia, hata usiogope, maana ni ngazi yako ambayo Mungu ameiweka. Yusufu wakamchukia, na alipowaambia nitawaongoza, wakazidi kumchukia, lakini haikumzuia Yusufu kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kizuizi, hakuna uchawi. Biblia inasema hakuna uchawi katika nyumba ya. So mtu anajaribu kukuroga ili ufe ama mipango yako isifanikiwe, lakini huyo mtu atakuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu atasimama na ataomba msaada kwako. So usiogope yale maisha unayopitia leo, usitarajie ya kwamba kuna mtu anakuzuia. Nataka nikwambie yale maisha unayopitia leo yanaenda kubadilika na kuwa maisha mazuri. Haijalishi ni wangapi wamesimama kinyume cha maisha yako, haijalishi ndio wamesimama ili ufutwe kazi, haijalishi wamesimama biashara yako isiendelee, haijalishi wamesimama nyumba yako isijengeke, haijalishi wamesimama jamii yako iharibike. Watapata mipango yao yote imeharibika, lakini mpango wako umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na utaanza kutembea ukiwa na furaha mama, ile shida utasahau. Utaanza kutembea ukiwa na nguvu. Unajua kama unatembea barabarani na mfukoni mna 20,000 huna kazi nazo. Hebu Amina, jaribu kutembea, hebu kama una 20,000 jaribu kutembea tukuone watembeaji. Yaani tembea kidogo, yaani una 20,000 na hujui utafanya nini, maana kila kitu umefanya nyumbani. Hebu jaribu kutembea ukiwa na 20,000 kutoka hapa mpaka pale, tuone watembeaji. Leo una 20, leo hazina kazi. Haleluya! Si maisha yanabadilika jamani. Kutembea hutaambiwa ubadilishe, utabadilisha. Hebu Magari, tembea mpaka pale kwa 20,000. Kutembea tu kidogo, tembea. Najua nataka nione vile maisha huwa yanabadilika. Sasa una 20,000 sasa. Tembea tu kidogo. Maisha yakibadilika, kutembea kunabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujamwambia geuza, lakini tayari ile spirit ya kuwa na hizo pesa inamfanya mwenendo unabadilika, kwa sababu ameinuliwa kutoka chini, amefika juu. Huwezi kutarajia mtu aliyeinuliwa aendelee kuishi vile alivyokuwa akiishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na umetembea sasa na 20,000 ambazo hazina kazi.
Hebu tembea kidogo tu hapo, tembea. Kuna 20 leo. Hazina kazi. Kitu kimefanyika, tembea tu kidogo. Haleluya! Tembea, tembea tu, tembea tu, tembea tu. Sema hivyo, maana pesa imejaa, maisha yamejaa. Haleluya! Unajua wakati Mungu anapobadilisha maisha yako, wale waliokuchukia watakushangaa hata jinsi unavyotembea, watashangaa vile unavyokula, watashangaa vile unavyoishi, kwa sababu maisha unayoyaishi leo unaishi tofauti na maisha yanayokuja kesho. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanayokuja kesho ni maisha tofauti, si maisha yale ambayo yamekukoroga. Unajua ukikorogeka huwa unatembea ukiwa na uoga, maana umekorogeka unakuwa mwoga, yaani unahisi ukikutana na mtu atakudai, so unatembea ukiwa muoga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maisha yanakoma mchana wa leo. Hiyo maisha inakoma mchana wa leo. Hiyo maisha inakoma mchana wa leo. Hiyo maisha inakoma mchana wa leo. Hiyo maisha inakoma. Tupigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kijana mdogo wa kutembea kama ana mapeni. Christine, yetu hebu tembea kidogo kama una mapeni. Yaani jinsi unavyokuwa na mapeni. Maana Mungu amekubariki. Simama, simama, tembea tu kidogo. Tuone, tembea tu kidogo. Tembea tu kidogo. Yes, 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 yes. Tembea tu. Sasa yaani akipiga step moja ni step tatu za mtu mwingine ambaye hana kitu. Tu akiwa yuko sawa hatembei na uoga. Yenda anaenda tu. Si ndio? Maana anajua hakuna kitu kitamshtua katika hii dunia, hakuna. Natembea tu, naenda. Lakini wengine sahihi hapa kanisani, na hiyo maisha itaisha. Hapa kanisani kuna watu wakiwa wanatembea, anatembea akiwa mwangalifu, maana kila akifika kwa kona anaangalia huku huku huku, maana hataki kukutana na mdeni wake. Maana anaangalia kama ataona mdeni wake awe na nafasi ya kubadilisha njia mapema. Maana alimdai kutoka mwaka jana na hajalipa mpaka leo, na akaambiwa tukukutana we na kupokonya hiyo simu, so anatunza simu yake isiende. Haya maisha kwa jina la Yesu yakome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, yaishe na Mungu aachilie miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, nataka tupate huko kuabudu, tuende mbele za Bwana. Mwambie Mungu ya kwamba haya maisha ninayotembea nayo leo, leo yakome, leo yaishe, leo nisione tena. Natamani maisha mapya ya kuniinua, na Mungu atafanya.